Hadi huyu alikublue tick. Hey, ni mbaya.
Sinanga bahati.
Ingia.
Ah, hiyo majamaa.
Dada.
Hey, usikii imekaa mbaya.
Wapi?
Usikii caretaker amenifungia keja saa hii usiku man. Nashindwa naenda wapi. Lakini nikaona acha nikuje nichill huku by kesho asubuhi nitakuwa najua venye nitasort hiyo rent.
Kwani hiyo iko na issue?
Hiyo haina ngori.
Hiyo hata ni kitu ya kushinda ukiuliza. Wewe unaingia ukiwa umelala mzee.
Oh, sawa sawa. Alafu na food.
Food.
Eh.
Food hapa si unakula story boys na unalala.
Ah, haina shida. Eh, nani? Usikii demu wangu ananicall. Hello.
Hello, sasa babe.
Poa.
Kwani uko wapi? Nakuja kwako napata vifuli mbili.
Oh, nimefungiwa nyumba tu sahii na caretaker.
Sasa uko wapi?
Niko huku kwa kina Kamau.
Oh, sawa, acha nikuje.
Ah, usikuje huku.
Mbona?
Huku tuko wanaume watatu.
Ni sawa, acha tu nikuje.
Eh, usikii demu wangu anasema anakaa hivi.
Sasa utadu.
Nashangaa.
Si huku anaingia.
Eh?
Hatuwezi kupea keja na tukupatie mpaka mahali utakaa.
Usiniambie unataka kusema anakuja huku. Jio nao ni kukosa adabu kama umbwa za neighbor kijijini.
Huwezi piga exile mtu kwake.
Eh, sasa unakuja kukunia kwa mlango aje?
Na wewe pia umekuja kusaidiwa.
Mama nadi si kitu nilikuwa nimeplania.
Unajua, lakini pia hapa sasa sinaona pia wewe, si hata wewe unaona sio fair.
Ah.
Cancel.
Kama ni wewe ungekuwa mimi wewe si ungefanya venye nimefanya.
Oh, Jesus.
Acha basi akama alafu nitamrudisha.
Ina noma.
Sawa.
A few moments later.
Karibu.
Mambo babe.
Poa.
Sasa ulikuwa umeniambia mko watatu.
Eh, tuko watatu.
Ingieni. Sasa influencer na Ian. You pick one, unaenda na yeye.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Let there be darkness.